Msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Kanisa wanasema kwa njia ya sakramenti ya Kipaimara muungano wa wabatizwa na Kanisa hufanywa kuwa mkamilifu zaidi, kwani wanatajirishwa kwa nguvu ya pekee ya Roho Mtakatifu na hivyo hulazimika kwa nguvu zaidi kuieneza na kuitetea imani kwa maneno na matendo kama mashuhuda wa kweli wa Kristo Yesu Mfufuka. Sakramenti ya Kipaimara inathibitisha na kuimarisha neema ya Ubatizo. Waamini waliozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu wakaokolewa kutoka katika dhambi ya mauti kwa njia ya sakramenti ya Kipaimara wanakirimiwa mapaji ya Roho Mtakatifu. Mama Kanisa anawaombea watoto wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili awakirimie Roho Mtakatifu Mfariji, awape roho wa hekima na akili, roho wa ushauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Mama Kanisa anawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awajaze roho wa uchaji kwa njia ya Kristo Yesu. Matunda ya sakramenti ya Kipaimara ni kuzamishwa zaidi katika kufanywa wana wapendwa wa Mungu na hivyo kuunganishwa kwa nguvu zaidi na Kristo Yesu. Ni sakramenti inayoongeza ndani ya waamini vipaji na karama za Roho Mtakatifu na hivyo waamini kukamilishwa zaidi kiungo cha waamini na kanisa la Kristo Yesu. Waamini wanapata nguvu na ari ya kueneza na kutetea kwa maneno na matendo kama mashuhuda amini na wakweli wa Kristo Yesu, tayari hata kuyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Wakristo walioimarishwa kwa sakramenti ya Kipaimara daima wanakumbushwa na Mama Kanisa kwamba wamepokea muhuri wa kiroho, yaani roho wa hekima na akili, shauri na nguvu, elimu, ibada na uchaji mtakatifu. Ni dhamana na jukumu la waamini kulinda amana na utajiri huu. Mwenyezi Mungu anawatia alama na amewajaza amana yake Roho Mtakatifu nyoyoni mwao. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huo Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma nchini Tanzania hivi karibuni ametoa sakramenti ya Kipaimara kwa waamini 190 kutoka katika parokia Mtakatifu Gemma Galgani, Nkuhungu kwa Wajanja, Jimbo Kuu la Dodoma. Katika mahubiri yake amewataka vijana waliokomaa kiimani, kimaadili na kiutu kuhakikisha kwamba wanamshirikisha Mungu Roho Mtakatifu vipaumbele na changamoto pamoja na fursa katika maisha yao. Wajenge na kudumisha utamaduni wa kusali, kutafakari na kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa zinazowakirimia neema na baraka za kuweza kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Vijana wasivutwe na mambo ya nje tu katika maisha yao ya baadaye. Kwa wale wanaotaka kufunga ndoa, wasikimbilie kuona mavazi mazuri na mkorogo wa wasichana. Na wasichana kwa upande wao wanaambiwa wasiwakimbilie vijana waliopiga pamba nyepesi, wanaotembea kwa kudunda, wenye pochi ya uhakika, wakadhani kwamba hapo ndipo walipofika na roho yao imetulia. Bali katika maamuzi mazito ya maisha wasali na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia wachumba wema, watakatifu, wacha Mungu na waadilifu watakaosaidiana kujenga, kudumisha na kuimarisha tunu msingi za maisha ya kifamilia. Watambue kwamba familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya upendo, huruma, haki na ukarimu. Ni mahali patakatifu ambapo tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni zinarithishwa, tayari kuunda jamii inayowajibikiana na kutegemezana. Kwa kuwa makini katika maamuzi yao, kwa hakika wanaweza kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya ndoa na familia, kwa kutangaza na kushuhudia ukuu, ukweli, uzuri, utakatifu na dhamana ya maisha ya ndoa na familia ndani ya kanisa na jamii katika ujumla wake. Bila nguvu na utamaduni wa sala, yote ni ubatili mtupu. Pale vijana wanapoteleza na kuanguka kwa kushindwa kufanya maamuzi makini na yenye busara, wawe wepesi kumkimbilia Mwenyezi Mungu ili kuomba msamaha, tayari kutubu, kuongoka na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu katika imani, matumaini na mapendo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya amewataka waamini kujenga utamaduni wa kusoma, kulitafakari na kulimwisha neno la Mungu katika maisha yao. Maandiko matakatifu yanasema kwamba imani inapata chimbuko lake kwa kusikiliza kwa makini neno la Mungu, kiasi kwamba Biblia inapaswa kuwa ni maktaba ya kwanza kabisa kuwamo ndani ya familia ya Kikristo, ili familia hii iweze kuonja uwepo angavu na endelevu wa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu, katika maisha na vipaumbele vyake. Kusoma, kulitafakari na hatimaye kulimwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha ya kifamilia ni sehemu ya mchakato wa kurithisha imani inayofumbatwa katika ukimya wa Mwenyezi Mungu aliyefunuliwa na Kristo Yesu kama huruma na upendo wa Baba wa milele.
Kati ya majanga yanayoziandama familia nyingi za Kikristo ni kudhani kwamba maandiko matakatifu yanasomwa tu wakati wa ibada ya misa takatifu Jumapili na sikukuu zilizoamriwa. Watu wenye hekima na busara zao waliwahi kusema kwamba dunia inasimikwa katika nguzo kuu tatu: Biblia, liturujia na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu imekuwa ni mfano bora wa kuigwa katika kutafakari neno la Mungu, kuimarisha imani na hatimaye kumwilisha neno hili katika uhalisia wa maisha. Hii ndiyo maana Mama Kanisa anaendelea kuwahimiza waamini kujitaabisha kulisoma, kulitafakari na kulimwilisha neno la Mungu katika maisha yao, wakianzia kwenye familia, jumuiya ndogondogo za Kikristo na kwenye vyama vya kitume maparokiani. Hizi ni juhudi pia za uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Familia zijenge utamaduni wa kusali, kusoma na kulitafakari neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku. Wazazi na walezi wawajengee watoto wao uwezo wa kutamani na kusoma Biblia Takatifu. Biblia iheshimiwe na kutunzwa vema. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya anakaza kusema kwa kufanya hivi waamini watakuwa wanatekeleza kikamilifu unabii, ukuhani na ufalme wao unaobubujika kutoka katika sakramenti takatifu ya ubatizo. Waamini wafuatilie vema malezi na makuzi ya watoto wao ili kujenga taifa la watu wema, waadilifu na watakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Askofu Edward Elias Mapunda wa jimbo Katoliki la Singida hivi karibuni naye ametoa sakramenti ya kipaimara kwa Wakristo 42 kutoka katika parokia Mtakatifu Padre Pio Mwenge, jimbo Katoliki la Singida. Aliwataka waamini kusimama imara katika imani na kamwe wasiyumbe yumbe kama daladala iliyo katika usukani, watafute na kuambata utakatifu wa maisha kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Kamwe wasitafute njia ya mkato kwa changamoto za maisha kama vile ukata wa fedha pamoja na magonjwa kwa kutaka kufanyiwa miujiza ya uponyaji. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waamini wajitahidi kuyafahamu vyema mafundisho ya kanisa ambayo yanachota utajiri na amana yake kutoka katika Biblia Takatifu, Katekisimu ya Kanisa Katoliki, nyaraka za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani pamoja na mafundisho jamii ya Kanisa. Hizi ni nyenzo msingi zinazoweza kuwasaidia waamini kutambua na kuishi kikamilifu mafundisho ya Kanisa, bila kusahau mwanga angavu wa mamlaka matakatifu ya ufundishaji katika Kanisa, yaani magisterium, yanayotolewa na viongozi wa Kanisa. Roho Mtakatifu amewakirimia waamini mapaji yake saba, na kati ya mapaji hayo kuna paji la akili. Imani ipewe umuhimu wake katika maisha ya waamini, kwani akili ya binadamu ina ukomo wake. Askofu Edward Elias Mapunda wa jimbo Katoliki la Singida nchini Tanzania alitumia maadhimisho ya ibada hii ya misa takatifu kufafanua kwa kina na mapana mapaji saba ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, watu wa kanda ya kati nchini Tanzania walinitambua enzi hizo kama mzee wa makarai kukunogeshea maadhimisho ya sakramenti ya kipaimara jimbo kuu la Dodoma na jimbo Katoliki la Singida. Ni mtoto wa mkulima wa Padri Richard Mjigwa.